Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Rais William Ruto ametumiwa ujumbe mkali anapoendelea na majukumu yake ya kuongoza taifa la Kenya kutoka Ikulu. Katika kanda hii nitakuwa naangazia kwa undani nikufahamishe nani ametuma ujumbe huu na ujumbe huu unamaanisha nini, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kwa undani sababu ya kutuma ujumbe wa aina hii kwa Rais William Ruto. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 8. Tunapoingia katika uchaguzi ujao wa 2027, ni mengi tunatarajia kushuhudia na mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa. Sasa vile mnajua, sasa hivi tuko na serikali jumuishi, the so-called broad-based government, ambayo iliweza kuundwa kwa kati ya Rais William Ruto na hayati Raila Odinga, lakini baada ya kuaga dunia akawaacha viongozi baadhi yao wa ODM katika serikali jumuishi. Sasa ujumbe huu mkali, ujumbe huu mbaya ambao Ruto ametumiwa, yule ambaye ameutuma ujumbe huu sio mwingine ila tu ni gavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga. Amesema nini? Naomba tumsikize kwa sababu sauti hii inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize Gladys Wanga.
And when we go onto that table, it has to be a 50-50 arrangement because ODM is the largest party south of Sahara and north of the River Limpopo. And you can only find those opportunities if we are in power and if we have negotiated properly for our party, the ODM party.
Umesikiza vile Gladys Wanga ametuma ujumbe mbaya kwa Rais William Ruto kwamba when we are going to negotiation a table, lazima tupate 50-50 arrangement ama share. Najua kuna wengine ambao walikuwa wanakosoa Rigathi Gachagua kwamba amezungumzia mambo ya shares. Haya ndio ODM inaendelea kusisitiza kwa Ruto kwamba tukienda katika meza ya mazungumzo lazima tupate 50% na UDA ipate 50%. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kama wakati tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sasa Gladys Wanga anasema lazima tuwe na 50-50. Inamaanisha kwamba ikiwa Ruto atawania urais na atawania ndio kupitia chama cha UDA, ODM ipeane mgombea mwenza. Kama ni mawaziri 50-50, kama mawaziri ni 22, 11 wa ODM, 11 wa UDA. Parastatals 50-50, ambassadors 50-50, PS 50-50. Unajua serikali ni kubwa. Sasa nataka tuchanganue kwa undani. I want to put Homa Bay Governor Gladys Wanga's remarks into perspective so that we can really understand the reasons behind her sentiments. Mbona ODM wanasisitiza kupata share ya 50-50 in the next government if at all Ruto will form or will be re-elected? Number one, ODM plans to quit the so-called broad-based government if Ruto fails to honor their demands. ODM inataka kuondoka serikalini. Ndio maana wanaendelea kusisitiza na kurusha ujumbe makombora makali Ikulu kwa Rais William Ruto kwamba lazima tupate 50%, la sivyo tutaondoka. Najua kila mmoja anaendelea kutafuta njia ambayo itamfaidisha.
ODM, Wanga anasema ni chama kubwa humu nchini, kutoka sijui Vanga kuelekea sijui River what. Na kwa kusema ukweli, wanataka kuondoka serikalini. Kwa sababu gani? Wamepoteza umaarufu. Sasa hawataki aibu ndogo ndogo. Namba 2, kwa nini wanatoa vitisho za aina hiyo kwamba wanataka asilimia 50 ili kuunda serikali pamoja na Ruto? Number 2, they have discovered that the current president William Ruto has officially dumped them politically. Wamegundua Ruto ameachana nao, akina Oburu Odinga na akina Gladys Wanga, akina Junet Mohamed. Siku hizi hata Junet Mohamed sioni akitembea na Ruto. Ruto alienda kule Mombasa wakati alienda kupatiana mambo ya hati miliki. Hatukuona Oburu, Junet, Wanga, na inasemekana ya kwamba Mombasa ni ngome ya ODM. Amewaacha. Wakati alienda Kisumu hatukuwaona hao, amewaacha. Sasa hawa wamegundua kumbe we have been wasting our time. Ndio maana wameanza kurusha makombora angalau waweze kukumbukwa kwamba wapo, kwa kusema ya kwamba ni chama kubwa humu nchini. Unajua Ruto, najua wakati mtu umeingia serikalini unakuwa loyal to appointing authority. Wale ambao wanasemekana the so-called experts, wale sio wa ODM sahi, waliingia serikalini. Serikali ni ya UDA, chama tawala. Akina Ali Hassan Joho anatoka Mombasa. Huenda Ruto atamchukua ili apate uungwaji mkono wa Coast, ili awe mgombea mwenza ikiwezekana. Lakini Wanga na Oburu, hii Nyanza haipo, na sehemu zingine ODM imeisha. Na hawa wamegundua kumbe tumeachwa. Na wewe ukiachwa, achika, nenda fanya kazi zako, tafuta kitu ambacho kinaweza kukufaidisha wewe mwenyewe. Hivi vitisho wanatoa kila wakati, kila wakati, chama kubwa sijui kutoka Vanga kuelekea sijui River Limpopo. Najua Ruto anataka kuona numbers. Sifuna ameenda na numbers. Saa hii mwenye anazungumza ni Edwin Sifuna ODM, ameenda na Linda Mwananchi. Hao wengine wakaanzisha sijui movement inaitwa Linda Ground. Wamesalimu amri wakasema sisi hatutaki mambo ya Linda Ground kwa sababu wamezidiwa na Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content also at the WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye-bye.